Sana, karibu sana mtazamaji katika channel hii. Ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo tokea Mwanza. Katika channel hii ya Tafakari Ukweli nakupa dakika zisizozidi 15 za kutafakari neno la Mungu ambalo litakusaidia katika kuboresha mahusiano yako na Mungu katika maisha yako. Na tafakari ya leo inatoka kitabu cha Injili ya Mathayo sura ile ya 11 kuanzia mstari wa 28. Ni neno ambalo mlisikia mara kwa mara, lakini leo lina utofauti. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, na mimi nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Yesu anasema kwamba jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Watu wengi hawajui kwamba kukosa raha katika nafsi zako ni rahisi kudanganya watu wengine, una raha, ndoa yako ni nzuri, ni mchungaji, sijui ni nani ni nani ni nani, lakini huwezi ukajidanganya mwenyewe. Kama huna raha, huna raha. Na Mungu ameweka hii kama ishara kujua kwamba wewe uko sawasawa na mapenzi ya Mungu au unaenda kinyume cha na Mungu. Hii ni ishara na imeandikwa kwenye Biblia. Kuna jambo la msingi ufahamu kwamba unapokuwa unakosa raha mara kwa mara ndani ya nafsini mwako, ni kwamba bado hujampa mizigo yako Yesu. Sababu Yesu anasema kwamba nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Imeandikwa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 45 mpaka 47 kwamba na laana hizi zitakufuata wewe kama ishara, kwa maana kumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa shukrani. Sawa, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 45 hata 47. Hiyo ni ishara Mungu ameiweka pale ambapo mtumikie Mungu kwa furaha. Hujifunzi neno lake, hutafakari neno lake, huna mstari hata mmoja ulioukariri. Hapo laana hizi Mungu anasema kwenye Kumbukumbu la Torati hapo kwamba zitakufuata. Kwa maana Mungu amepanga kwamba kwa mtu ambaye anaishi kwa imani katika neno la Mungu, matarajio yake siku zote yatakuwa ni furaha, kwa sababu kwa Mungu hakuna ambalo linamshinda. Mithali 10, utaiona Mithali 10:28. Mithali 10:28 inasema hivyo kwamba matarajio ya wenye haki ni furaha. Mithali 10:28 hii hapa, matumaini yao ya wenye haki yatakuwa furaha, bali kutarajia kwao wasio haki ni kupotea. Unaona, matumaini yao wenye haki yatakuwa furaha, yaani unatumainia ushindi kwa sababu hakuna ambalo linamshinda Mungu. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana kwamba Mungu anaangalia uso wako ukoje. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6 utaona Mungu anamwambia Kaini hivi, kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda mema si utapata kibali? Unaona? Sasa ukipata mema utapata kibali, lakini kwa sababu hutaki kutenda mema, hutaki kusoma neno la Mungu, hutaki kufuata maagizo ya Mungu, dhambi iko mlangoni inakuotea, lakini inakupasa uishinde. Soma Mwanzo 4:1 mpaka 6 utakutana na huo mkasa. Kwa hiyo Mungu anaangalia, kwa nini uso wako umekunjamana? Anamuuliza Kaini, kwa nini uso wako umekunjamana? Sasa sikiliza, sababu inasababisha uso wako kunjamane tunaiona kwenye Yeremia sura ile ya 4. Yeremia sura ile ya 4. Sura ile ya 4. Yeremia sura ile ya 4 utakutana na maneno hayo, kwa nini uso unakunjamana? Yeremia sura ile ya 4. Sorry, sikupatia karatasi, kawaida wanapenda niweke karatasi ili nisome haraka haraka. Yeremia sura ile, sorry, Yeremia sura ile ya 5. Yeremia sura ile ya 5. Pigeni mbio huko na huko katika njia za Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba mnaweza kumpata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitausamehe mji huu. Nao wajaposema kama Bwana aishivyo, hakika waapa kwa uongo. E Bwana, macho yako je, hayaangalii uaminifu? Umewapiga lakini hawakuhuzunika. Umewakomesha lakini wamekataa kurudiwa. Wamefanya nyuso zao kuwa ngumu kuliko mwamba, wamekataa kurudi. Sasa wamefanya, wamenuna, wana hali ya kununa, hawana furaha, lakini hawakumbuki kama Mungu amewaombea furaha. Na Yesu anasema kwamba leteni mizigo yangu kwangu, mtapata furaha moyoni mwenu.
Sasa usipokuwa na furaha unakuwa chini ya laana kama nilivyozungumza kwenye Kumbukumbu la Torati 28:45 hadi 47. Lakini baya zaidi ni hili ambalo linaonyesha wazi kwamba ni mpango wa Mungu kwako. Mithali 15:30. Mithali 15:30 kuna maneno haya. Sikiliza maneno matamu haya ili uweze kujua jinsi gani Mungu anataka uishi maisha yaliyojaa furaha. Mithali 15 mstari ule wa 13 kuna maneno haya: moyo wa furaha huchangamsha uso, bali kwa huzuni ya moyo roho hupondeka. Unaona, moyo wa furaha huchangamsha uso. Kwa hiyo unatakiwa uwe mchangamfu mara kwa mara. Kwa hili ni jambo la msingi. Mtume Paulo anazungumza mahali fulani kwa Wafilipi, anasema furahini katika Bwana siku zote, tena furahini na upole wenu ujulikane kwa watu wengi. Anasema furahini katika Bwana siku zote. Hii ni amri, sio pendekezo. Sawa? Hii ni amri, sio pendekezo. Kwa jambo la msingi ufahamu kwamba ni wajibu wako kumtafuta Mungu ili uweze kuona furaha yako inakamilika ndani ya Yesu Kristo. Sawa? Inakamilika ndani ya Yesu Kristo. Hebu tusome hapa. Tusome Mithali 17:22. Mithali 17:22 inasema hivi: moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Sasa hivi, moyo uliochangamka ni dawa nzuri, dawa ya kubadilisha ndoa yako, dawa ya kubadilisha uchumi wako, dawa ya kubadilisha kila kitu, kwa sababu imeandikwa. Pale unapokuwa na maisha ya furaha, Mungu anakuletea baraka tele. Yaani furaha ndiyo sumaku inayovuta baraka za Mungu. Nimalizie na Isaya 61. Isaya 61. Kitabu cha Mtume Isaya, Nabii Isaya sura ile ya 61. Uweze kuona ninachokuambia kina ukweli. Isaya 61 kuanzia mstari ule wa 6. Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Nitarudia mstari huo wa 7. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, yani mara mbili, na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Kwa hiyo hapa nasema hivi, mstari huu hapa nasema hivi, badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao. Sawa? Nasema badala ya fedheha wataifurahia sehemu yake. Furahia sehemu yako ndani ya Yesu Kristo. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, msifurahi kwa sababu mapepo ya watii, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Bwana Yesu akawaambia wanafunzi wake wakaja baada ya kutumwa na Yesu, wanafunzi 72 wakaja kwa furaha, wakasema, Baba, tumeona mapepo yanatii, wagonjwa tunawaponya. Yesu akawaambia, sifurahie kwa sababu mapepo yanawatii, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Kwa hiyo hilo ndio linapaswa kufurahisha, sio hela nyingi, sio mume wako kukupenda, sio sijui watu wasikuseme vibaya, sijui nini na nini, sijui sio serikali mbaya, sijui serikali sijui inafanya nini, sio mimi nimepanda. Si hiyo sio mpango wa Mungu kwako. Mpango wa Mungu kwako ni kuishi maisha ya furaha katika Kristo Yesu. Hapo ndipo unaonyesha imani yako, na ndio maana imeandikwa pale kwenye Mithali 10:28 tuliyosoma, Mithali 10:28, wenye haki matarajio yao ni furaha. Wanajua tu ushindi upo katika Kristo Yesu, haijalishi kuna nini wala nini. Huu ndio mpango wa Mungu kwako. Mwamini Yesu, tubu dhambi, mfuate Yesu leo, uone furaha yake aliyesema, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.